Before I welcome you to this podium, I would like now to change my tune into Kiswahili so that Tanzanians can understand what is special today. Mheshimiwa Rais Matamela Cyril Ramaphosa, mama yetu Mama Cyril Ramaphosa, mawaziri wote mlioko hapa, ndugu zetu wote kutoka Afrika Kusini na Watanzania wote ambao mnatusikiliza na kutuona hapa kupitia vyombo vyetu. Leo hii kwetu ni siku muhimu sana, siku ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini kutembelea Tanzania, lakini pia hapa Mazimbu. Mazimbu ni eneo lenye historia na ni eneo ambalo linaonyesha uhusiano mkubwa wa kihistoria kati ya nchi zetu mbili. Kwa lugha nyingine, huwezi kuuelezea vizuri uhusiano kati ya Tanzania na Afrika Kusini pasi ya kulitaja eneo hili la Mazimbu. Kama mtakavyokumbuka, eneo la Mazimbu limebeba historia muhimu ya kumbukumbu ya vuguvugu la ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika pamoja na mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi uliokuwa umekithiri Afrika Kusini. Mheshimiwa Rais, Tanzania ikishirikiana na nchi tano zilizokuwa katika kundi la mstari wa mbele ambazo ni Angola, Tanzania yenyewe, Zambia, Botswana na Mozambiki, ilijishughulisha sana katika ukombozi kusini mwa Afrika na katika kukomesha sera ya ubaguzi wa rangi Afrika Kusini. Hali kadhalika sote tunatambua kuwa sera za ubaguzi wa rangi zilikoma mwezi Februari mwaka 1994 na kufuatiwa na uchaguzi huru wa haki uliopelekea kupatikana kwa rais wa kwanza mzalendo wa nchi hiyo, hayati mzee wetu Mzee Nelson Mandela mwezi Mei 1994. Mheshimiwa Rais, utakubaliana nami kuwa undugu na umoja wa nchi zilizounda kundi la mstari wa mbele kwa kiasi kikubwa ulilelewa hapa nchini Tanzania. Aidha, tunapoongelea kukoma kwa sera za ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini, siku zote tutawakumbuka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa wa Tanzania, na hayati Mzee Nelson Mandela, baba wa taifa wa South Africa, wa Afrika Kusini, kwa sababu ya utumishi wao uliotukuka kwa kujenga misingi imara ya umoja katika mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi uliokuwa umekithiri nchini Afrika Kusini. Mheshimiwa Rais, isitoshe tu kusema kuwa mahusiano yetu ya kihistoria yameendelea kushamiri kutokana na juhudi za viongozi wetu hao wawili walioweka misingi imara iliyojengwa na wazee wetu hao, imekuwa chachu ya kushirikiana katika majukwaa ya kimataifa, hususan katika kupambana na ubaguzi wa rangi ambao kwa umekithiri katika kunyanyasa na kunyanyasa ndugu zetu kwenye nchi zetu hizi. Mheshimiwa Rais, kwa namna pekee ya kuwaenzi viongozi wetu hawa ni kuendelea kujenga umoja na kushirikiana katika kuimarisha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kwa ajili ya maslahi mapana ya watu wetu. Leo hii, ndugu zangu, tutakubaliana nami kwamba changamoto zinazokabili Tanzania katika nyanja mbalimbali zinafanana sana kwa kiasi kikubwa na changamoto ambazo ziko Afrika Kusini. Na hii ni kwa sababu ya historia yetu ya kijiografia kwamba vinafanana sana. Kwa maana nyingine, watu wa Afrika Kusini ni wale wa Tanzania wote wanaowahi kupitia hali ya ukandamizaji, ubaguzi wa rangi na kutothaminiwa utu wao dhidi ya wakoloni. Kadhalika, serikali zetu zote zinatambua kuwa ni umoja pekee utakaowezesha kuivuka vizingiti hivi kiuchumi, na ndivyo ambavyo pia tunahitaji kuvikabili navyo. Ndugu wa Tanzania, leo tuko na Mheshimiwa Rais wa Afrika Kusini hapa Mazimbu. Amekuja kwa lengo la kuona maendeleo ya kituo chetu hiki ambacho sisi kwa busara tumeamua kukitumia kama eneo la kutolea taaluma.
Na taaluma ya kilimo kwa ngazi ya chuo kikuu. Jambo hili ni la faraja kwetu sote, na chuo hiki kinatumika na nchi zote mbili kwa kuleta wanachuo na kusoma hapa Mazimbu. Na sisi kama Tanzania ni jukumu letu kukitunza na kukienzi kwa lengo la kuimarisha kumbukumbu yetu ya mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi uliokuwa umeshamiri Afrika Kusini, na hapa ndio ikiwa ndio kitovu cha vuguvugu hilo. Ndugu wa Tanzania, leo hii Mheshimiwa Rais atapata fursa ya kutembelea kwenye majengo mbalimbali. Atapita kwenye ofisi ya kwanza iliyotumika katika kupanga mikakati ya kwenda South Africa au Afrika Kusini kupambana dhidi ya ubaguzi wa rangi, lakini pia atatembelea maeneo ya makaburi ambayo wenzetu waliotangulia mbele za haki, ambao ndio walikuwa wapambanaji dhidi ya ubaguzi wa rangi wamelala, na pale tutapata dua kidogo, na Mheshimiwa Rais atapanda mti wa kumbukumbu ambao utaendelea kutukumbusha Watanzania mahusiano yetu na urafiki wetu katika mapambano mbalimbali, hii ikiwemo.